Sasa hii wacha nikuambie, Shosho anaenda kuwa tajiri, anaenda kuwa landlord, anaenda ameshaanza kutengeneza nywele, ameshaanza kujipaka lipstick, ameshaanza kupaka makeup, umeona vile makucha pia ameanza kuweka zile makucha. Saa hii hata wazee wameanza kupropose. Imagine, nimeona hata wazee wengine sana pale wamekuja mabwenyenye wa huko hiyo mtaa wameshaanza kuja kupropose. Mabenten, vijana mabenten saa hii hata wanataka sasa kuanza kutongoza Shosho. Wanataka hata Shosho. Tuombee sana Baba Talisha please, aende anyonye bata, akishamaliza kunyonya bata atarudi tu hapa hivi atatu update. So mimi nimefurahia sana guys kwa vile ambavyo mmeweza kuwa pamoja na sisi. Ai, nasikia tu kuoga na maji ya chumvi. Oh my God. Oh God, Baba Talisha ana feel yani na kabisa. Alafu kuna kitu kingine pia Ivano ameguzia akasema simu juzi tu hapa hivi Brian nani Baba Talisha wakati alianza kuchangisha, kila mtu amempenda, lakini baada ya matanga kuisha kila mtu amemchukia. Saa hii imekuwa ati oh, vyakula hazikununuliwa. Baba Talisha, wacha nikwambie kama kuna kitu ambacho mnafaa muelewe. Contract, wakati unachukua kazi, kandarasi ya kupika unapea watu, hauwezi kaa pale. Wale watu lazima wadeliver. Na pia mkae mkijua ya kwamba hao watu hawakujua ya kwamba matanga ya Chira itajaa hivyo. Hawakuwa Mungu ati wa predict ya kwamba matanga itakuwa mingi. Na kuna watu walikuja pale wengi, na kuna watu wenye na ambao wako na pesa mingi sana, hawakulangi chakula hizo zenye mlikuwa mmepikiwa. Wale watu wenye walikula hizo chakula ni wale watu ambao wana uwezo. Wale watu wenye mifuko zao haziko poa. Kuna watu walikuja tu hiyo matanga kwa sababu waliambiwa kuna transport ya bure na wana kazi, na walikuja huko mostly walikuwa wanangoja hiyo party ya kukula, wakule watoke hapo wakienda kulala. Kwa hivyo mnaposema ati chakula chakula, mimi au maslahi pini mlikuwa mnaona hapo wakina Syokau, wakina nani, wakina nini, hao hawawezi wakakula vyakula za matanga, hawawezi. Hao ni KFC. KFC hao wakitoka pale wanaenda KFC, wanaenda wanakula nyama. Hizo chakula zilikuwa zimepikiwa maskini, watu ambao hawajijui. Lakini kusema ati ya kwamba oh sijui nini nini oh. So usitoke hapa kwenda kutafuta content nini. Jeneza kama ile ilizika Brian Chira, wacha nikwambie hiyo jeneza una smile nayo usiku kwa ndoto. Lakini si hizi jeneza zenye unazikwa nazo. Mtu anazikwa anakaa hivi. Anakaa kuna vitu kwa mapua. Ni wakati wewe Ivano uliview mwili ya nini ya Brian Chira. Wakati uliview mwili ya Brian Chira, huyo Anne Mwangangi ile kazi alifanyia hiyo mwili. Chira alikuwa anaonekana ni kama mtu amekufa kweli. Alikuwa hata walikuwa wameziba hiyo kichwa yake nasikia hata ilikuwa imemoldiwa vizuri, wakashape hiyo kichwa ikafanana na hii pande yenye haikubondwa. Chira alikuwa ameshapiwa, alafu amepakwa makeup vizuri mpaka eyebrows zimewekwa vizuri, alafu amevalishwa ile gown vizuri, amenyongwa tai nyingine. My friend, wacha nikuambie, na hiyo gown yake, kiatu ilikuwa imevalishwa pale ya very expensive. Alikuwa anakaa kama mtu amekufa, alikuwa anakaa kama mtu mwenye unaweza ota naye. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channels. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Guys, welcome to our channel. I'm the Ivano TV. So guys, the reason as to why we are here, guys, as you all know, mti mwenye matunda lazima urushwe mawe. As we speak right now, Baba Talisha to the world. Baba Talisha ameweza akiwa na Talisha shosh ya Brian Chira na tukazin tuwili twa Brian Chira. Kuna hizi kampuni mbili ambazo nitazitaja majina. Kuna Bonfire and Ventures and Events na kuna Expedition Masai Safaris. Hao wote wawili wame come through wakasema watapeleka Brian, shosho ya Brian Chira na makazini wote wawili, Baba Talisha na Talisha, wanataka kuwapeleka vacation. Oh my God, kwa sababu ya kazi nzuri yenye Baba Talisha amefanya. I want to tell you something guys. Nimeona sana mumerusha huyu jamaa mawe after kubaiwa simu na mtu anonymous.
My friend, kuna kitu ningetaka kuwaambia. Ukifanya vizuri, ukifanyia mtu vizuri, unakuanga umejifanyia wewe mwenyewe. Ukifanyia mtu vibaya, unakuanga umejifanyia wewe mwenyewe. Guys, hii kitu ya Brian Chira imetufunza this thing, it has a lot of lessons guys. Kama vile mimi unavyoniona hapa, niko na vitabu hapa. Hizi ni vitabu zangu na tuko na files zenye huwa tuna record nikiwa na Jackson. Vitu mingi sana. Ukiangalia hizi vitu, we have a lot of books guys. Za kurecord peke yake na zile zingine zimefanya kuisha. Wacha nikwambie, in this life hii ni kama tuko training. Ni kama tuko training. Wenye mumerusha mawe baba ya Talisha after kununuliwa hiyo iPhone ya 275K.
Continue.
Tokelezea, eh? Saa hii ndio imetokelezea, ni kubaya. Ni kubaya guys. Kwa sababu saa hii wataenda huko Mombasani, wataenda kukula raha. Mumetusi baba ya Talisha, mumesema majina yote. Baba Talisha yeye ananyamaza. Baba Talisha nampendanga kwa sababu yeye hata after kumtroll yeye amenyamaza tu. Yaani mtu mwenye amesoma anafanyanga hivyo. Mimi hata sikuwa nataka kabisa Baba Talisha ashinde akibishana na watu. Ati mtu ameenda amemfanyia video akamwambia Baba Talisha nyamaza, wacha Mungu akupiganie. Wacheni niwaambie guys kitu moja. Kuna vitu zingine zinaweza fanyika hivyo. Sasa hata mimi nataka kuwauliza, vile mlikuwa mnasema Baba Talisha amekula pesa za matanga, hata akikula hizo pesa ni yeye alichangisha na ni yeye anajua vile alikuwa anashika watu mpaka wanazichanga. Hakuna, na hata Baba Talisha aliacha kazi zake zote, kazi zake zote zikasimama. Si eti alijitolea hivyo ndio aweze kulipwa baadaye. Alijitolea kwa sababu Brian Chira alikuwa rafiki yake wa chanda na pete. Si eti watu naona wakiongea mingi huku kwa mtandao, lakini hata kama baba ya Talisha alikuja akakosana na Chira, hakuwahi kosana na shosho yake. Alikuwa hata anaenda kumtembelea mpaka huyo shosho anampikia huyu baba ya Talisha. Saa hii hebu oneni wanapaa hapa juu. Saa hii ni kupaa nyota ya wachani. Kuna watu wanakuanga na nyota. Kama una nyota, omba Mungu tu akupee nyota na uache kuharibia baba ya T nini majina. Unamharibia majina kwa nini? Sio poa vile mnafanya. Vile mna, yani kuna vitu zingine mnaweza ongelelea mtu zikiwa mbaya, upate ni kama baraka kwake. Unaongelelea.
Ivano, bua keep busy na uexplainie kidogo kuhusu pia history ya Babu Chira nini nini. I am coming. Kuna nimepigiwa simu, kuna kitu mzigo yangu iko chini, wacha nichukue 1 minute, okay? Just continue.
Okay.
Okay, thank you.
Yeah. So guys, nilikuwa nawaambia hivi, wakati ambao utatakia mwenzako mabaya, hayo mabaya yanaweza kukurudia wewe mwenyewe. Kwa hivyo guys, ni vizuri wakati ambao tuko na maadui tunawapenda. Na wacha nikwambie Baba Talisha, kama utasikia hii video, kuna wale marafiki zako wenye wamekuja, nataka usome kwa Nyaku. Unaona vile Nyaku aliweza kufanyiwa na marafiki wake wenye aliwatrust. Sasa Baba Talisha, kama utasikia hii video, tafadhali be very careful with whom you call your close friends. Unaona hawa wenye wanajifanya close friends, wenye wanataka kujua your next move, be very careful with them. Hao ndio watakumaliza. Hawa ndio watakumaliza baba ya Talisha. Na guys, tuombee tu baba ya Talisha. You all know that mama ya Talisha alikufanga na accident. Baba, tangu huyo mwanamke akufe, Baba Talisha hajawahi oa. Angalia vile amelea huyo mtoto. Look at that baby. Mtoto ako na afya, mtoto ako, yani hata huwezi jua kama analewa na babake.
Ukiona huyo mtoto utaona ni kama mama ya Talisha anakuanga tu hapo. Mtoto anakula vizuri, anavalishwa vizuri, manguo anabaiwa. Yani, let me tell you something. Baba Talisha is totally investing in Talisha. Hataki mchezo ya mtoto wake. Hata kuna time ilifika akasema mtoto wake aoni vizuri, ikabidi ampeleke hospitali hivi tu, hivi karibuni tu. Aya, kuna wenye wanasema huu anabenta sijui what Ann Mwangangi, lakini what I can tell you guys, only Baba Talisha has the final decision. Yeye ndio atajua ni nani ataoa. Hata anaweza kosa kuwaoa wote, hata anaweza amua kukaa tu single. You don't know ni nini walikuwa wamesema akiwa na bibi yake. Haujui. So guys, manzi, mimi naombea Baba Talisha na guys, ninawaomba kama itawezekana tujifunze kutakia watu mazuri, hata kama huyo mtu ni your worst enemy, unajifunza kumtakia mazuri, kwa sababu sio lazima hayo mazuri yakuja immediately. Hapana, yanaweza kuja baadaye, eh? Kuna vitu zingine unaweza fanyia mtu alafu zikurudie kama ni kitu mbaya, usemange ah, kwani nilirogwa? Ni kwa nini? Alafu kitu ingine guys yenye naweza kusema especially kwa TikTokers, Wacheni tuzikuwe tuna nini, wacheni tu, let us not try to copy what others are doing, because guys, I understand we are given some different task in our life. Utapata huyu amepewa mtihani tofauti na mimi, so we are going to fail when we try to copy each other. We are not allowed to copy each other. Ati maybe nione Jackson, ah, mbona Jackson ati anaendesha Lexus, anaendesha Harrier, mbona mimi nisiendeshe Harrier? Kwani mimi nilirogwa ama nini? Aya, uone uko single, umekaa single sana, hujaolewa, uanze kusema ah, ni kwa nini sijaolewa? Marafiki zangu wote washaolewa. No, God has a reason as to why you are not married. God has a reason as to why. Na ndio maana Biblia inatuambianga, is it in Isaiah chapter 60 verse 22? Inasemanga, I the Lord I will make it happen when the time is right. Niwaulize, shosho ya Chira alikuwa anajua kama atawahi panda ndege? Alikuwa anajua kama atawahi jipata kwa hizi mahoteli kubwa, eh? Unafinya tu hivi chai inakuja, unafinya tu hivi breakfast zinakuja. Alikuwa anajua? Hakuwa anajua. Na hata imekuja the right time, wakati ambao shule zimefungwa, eh? Shule zimefungwa sasa, watoto wanaenda, eh? Yaani hata mama, kumbukeni mama ya hao watoto uto tutu cousin pia yeye alikufa juzi, na yeye ndio alikuwa breadwinner wa hiyo nyumba, eh? So I understand hii kifo ya Brian Chira bado imeleta baraka kwa hiyo familia, So mimi ningetaka kuambia hivyo, tujifunze kupendea wenzetu mazuri, hata kama ni your worst enemy. Jifunze kumpendea mazuri, kwa sababu hayo mazuri yatakurudia wewe mwenyewe. Kama Baba Talisha angesimama aseme ah, mimi simchangishi huyo mtoto wake alikuwa ananyongesha TikTok mzima, mbona hawakuwa wanamuita wamwambia aache kunyongesha, eh? Kama Baba Talisha angesema hivyo na aseme achangishi, eh? Angepata hizi baraka zote zenye amepata. I'm very sure hata kuna wenye wamemwambia watamlipia nyumba hata 5 months, wengine wamemwambia watalipa huyo mfanyikazi wake, wengine wamemwambia watanunulia Talisha sijui nini, eh? Ukiona mtu akimbaia simu ya 275K, sikumaanisha kuna wengine hata wanamtumia tu M-Pesa, wanamwambia we enda mahali ukule kitu, enda mahali ukunywe ka kitu, fanya hivi, chukua hizo pesa uweke gari mafuta, eh? Ukifanya uzuri, uzuri unakurudianga. Ndio maana mimi nashangaanga watu hapa kwa comment section, they are very busy, wako very busy wakitutusi, eh? Na hiyo matusi hawajui kama hiyo matusi inatusaidia, hawajui kama hiyo matusi in the next maybe in the next day they might be needing us, lakini juu ya hiyo matusi iwa nini, iwafunge.
So guys, be nice to people, especially in every, yani kila mtu mwenye unapatana na yeye hapa anakuanga na sababu, na maybe hujui kama ni God sent, hujui kama ametumwa na Mungu akuje kubadilisha maisha yako. Unaweza tumiwa chokora, unaweza tumiwa hata mtu from nowhere, unaweza tumiwa mtu mwenye ako na ukimwi, mtu mwenye ako na kansa. So be nice to people. Yeah.
Thank you so much, ladies and gentlemen. I hope umeweza kusikia vizuri vile Ivano, nilikuwa nimeitisha maji pale nje na nikapigiwa simu na delivery wakaniambia niende, that's why nimewacha kidogo, but I'm sorry for that. So guys, thank you so much kwa vile ambavyo Ivano ameweza kusema. Na Ivano kwa kweli, Baba Talisha ameweza kuonyesha mfano mwema sana, na kwa hii TikTok watu wako na pesa. Kama mtu anaweza kutuma 850,000 na baada atume malioni nyingi kwa kila mtu, ladies and gentlemen, the same same Rosso alitumanga 12,000 akatumia Sialo lion 12, amekuwa akitumia Chris Malion, amekuwa akitumia Baba Talisha Malion, amekuwa akitumia pia watu wengine wengi Malion. The same same person, the same same week. Na pia vile vile Chris, mnaona hata yeye pia aliweza kununuliwa simu before, wakati kulikuwa na birthday yake alinunuliwa Samsung, simu inakaa kama kitabu namna hii. Hiyo simu ilikuwa ina cost 300,000. Aliletewa kama gift kwa birthday yake and so many goodies. Hiyo inatuonyesha nini? Inatuonyesha ya kwamba mimi na wewe ndio hatuna pesa. People they have money. People they are born in money. People they are swimming in money. So kwako wacha kuona ni kama ni big deal. Unajua sisi tunazingirwa na kasi za umaskini. Tumelelewa kwa umaskini, mababu zetu walikufa maskini. Hadi tukiona pesa mtu akiendelea tunaona tu ni kama yani haiwezi happen, juu kwenyu haikuwahi happen. So unaona ni kama haiwezi happenia watu wengine. Hizi ni vitu zina happen kwa watu na ni vitu tunaona. Na kama vile Ivano ameweza kusema, huyu Chira, kumbuka alikataliwa na babu akisema ya kwamba hataki laana kwa boma yake. But sometimes wacha nikwambie, Mungu ndio anakuanga na jibu. Mungu ndiye anaweza badilisha laana ikakuwa kitu nzuri. Sasa huyu Chira, wacha niwaulize. Sasa hivi si alikuwa kazi, lakini sasa hivi amezaa matunda. Jiulize, kitu yenye imekaziwa inaweza zaa matunda kweli watu wakakula? Haiwezi. Vile Ivano amesema ya kwamba mti mwenye matunda haiogopangi kupigwa mawe. Huyu Chira huenda ikawa alikuwa ni mti wa matunda, lakini alipigwa mawe na shetani. Who knows? Sisi tuna judge from what we see, but we don't judge from where this story started. Kutenganisha mtoto na mama yake, my friend, wacha nikwambie, bila reason, it makes sense. At least hata huo babu angekubali hata mama, juu mtoto ameshakufa. Kumbuka wewe Ivano unatusomea hapa hivi ukituexplainia na maverses. Sijui kama ushaigongana na verse kwa jina inasemanga kitu chenye kinaweza kikatenganisha mtu peke yake ni kifo. Until death do you part. Mtu anapokufa, hata kama ulikuwa umemkosea namna gani, hiyo grudge wanga unaacha. Manake huyu mtu hata irudi, hata wajua kama kuna grudge. Unaona? Kifo peke yake ndio hata kwa ndoa mnaambiwa ufai kuwa mwanamke mwingine, ufai kulala na mwanamke mwingine ukiwa kwa ndoa mpaka ile siku mwanamke atakufa. Hata ukitaka kuwa kesho yake, that's the only way Mungu atakusikia. Juu already huyo mtu amekufa na ameenda, na wewe unahitaji kuendelea na maisha yako. So ukiangalia Babu Chira alifanya makosa sana kuweza kukubali huyu kijana kuzikwa mahali na ambapo hakujulikani. Unaona, it's very bad. It's very bad. Alafu tena hujui mama ya Chira ni nini ilimuua, kwa sababu anasema kwa hiyo boma yenye mama Chira alikuwa amezaa Chira, kuna magonjwa mingi sana zenye ziko pale, watu wanakufa na ukimwi, watu wanauliwa kwa kuchomwa, watu ni waizi. Hadi yule anti ya Chira mwenye alikuwa anaongea kusema ya kwamba hata yeye alitoka kwa hiyo boma baada ya bwana yake alikuwa mwizi mkubwa sana, alikuwa anatafutwa, alikuwa wanted. Lakini sasa yeye wakati anatoka kwa boma mchana alikuwa anatoka kama amebeba mtoto, akipatana na polisi anaekelea mtoto hivi mbele, ndio akishutiwa polisi akue kwa shida. So watu walikuwa wanamuulizanga bibi huyo, well, so many things zime happen, lakini nyinyi mnajua ni watu ambao mmejionea hizi vitu zote. Sisi tunapitia pitia tu tukiwaelezea kwamba Baba Talisha sasa hivi atakuwa anaenda Mombasa expedition wakiwa na Bonfire, wameweza kushikana Wameamua kuwapatia a treat. Na umesikia Baba Talisha akiwa na mtoto wake, Shosho akiwa na hao vijana wawili wamebaki. Let me tell you, watapewa a very nice treat. Watatoka Nairobi na ndege, watafika Mombasa siku 3, watalamba bata, watalamba bata, watalamba bata. Na watakapotoka pale wakiwa wamerelax, watapumzika kidogo, na ujenzi wa Shosho wa nyumba itaanza, kutafuta shamba itaanza. Already hata kuna watu already wako ground washaanza kutafuta mahali pazuri penye Shosho anaweza kaa na amani. Ule babu mwenye alichukia ubibi, wacha nikuambie, alimchukia tangu ile siku alimuoa. Ndio kwa maana hata akamfukuza na watoto, kamwambia kwende kabisa. Saa hii amejua ni kwa nini Mungu alimpatia ubibi. Bibi anaweza kuwa faida kwako ukiwa bado wewe ni mdogo, ama ukiwa bado wewe ni myang, na wanaweza kupatia faida wakati wewe umezeeka. Wewe unajua kama siku moja mimi labda Jackson, unajua kama siku moja nitakuja kugonjeka ugonjwa wenye sitakuwa natembea. Wakati huo nitahitaji mtu wa kuniangalia. Ivano, wewe unajua wakati utafikisha certain year, unajua kama utafika mahali uwe unajikojolea, utafika mahali utajua kama utafika mahali hata choo itabidi ulikuwa unaletewa kitu hapo, huwezi kusimama. Unahitaji mpenzi wako. Mpenzi wako peke yake ndio mtu ambaye anaweza kushughulikia vizuri, kwa sababu alikuwa anakupenda wakati ulikuwa sawa, na alikuwa anajua wakati ulikuwa sawa ulikuwa unajituma, na sasa hivi umegonjeka, ni jukumu lake yeye kukuangalia. Watu wanasahau wingi hiyo part. Usidharau mwanaume kwa sababu hana pesa. Wewe mlee kama mtoto wako. Wakati mwanaume atakuja kuwa mtu mkubwa, ama wakati wewe kitu itakuja kufanyikia mbaya, atakumbuka wakati ulikuwa sawa, ulikujali na atakutekia care of wakati wenye uko chini. Sasa hii wacha nikuambie, Shosho anaenda kuwa tajiri, anaenda kuwa landlord, anaenda ameshaanza kutengeneza nywele, ameshaanza kujipaka lipstick, ameshaanza kupaka makeup, umeona vile makucha pia ameanza kuweka zile makucha. Saa hii hata wazee wameanza kupropose. Imagine, nimeona hata wazee wengine sana pale wamekuja mabwenyenye wa huko hiyo mtaa wameshaanza kuja kupropose. Wanataka huyo bibi kwa sababu wameona ako na faida, ako na matunda. Na kwa sababu ni mti wa matunda, wacha nikuambie, saa hii Shosho lazima akuwe very careful, kwa sababu saa hii wacha nikwambie, saa hii sasa wanaume wengi sasa hata wenye wanajulikana hiyo mtaa, wenye wanakuwa na malori, Wakikuyu wale wanakuwa na malori, wanakuwa na mahardware, wanakuwa na mabasi kwa barabara, wanakuwa na magorofa, ma landlord. Saa hii wacha nikwambie, wanataka Shosho. Lakini Shosho lazima a remain focus. Mabenten, vijana mabenten saa hii hata wanataka sasa kuanza kutongoza Shosho. Wanataka hata Shosho. Nimeona hata wengine walikuwa na seduce Shosho. Wanasema Shosho wewe ni haje. It's very wrong. Saa zingine vijana pia tujichunge sana na vile vitu tunafanya. Tuombee sana Baba Talisha please, aende anyonye bata, akishamaliza kunyonya bata atarudi tu hapa hivi atatu update. So mimi nimefurahia sana guys kwa vile ambavyo mmeweza kuwa pamoja na sisi. Ivano hizo maneno amewaelezea, amewasomea Biblia. Kumbuka amefanya kitu ya maana sana. Na pia hizo kampuni zenye na ambazo zinapeleka hawa watu kukula bata, tunafaa pia tuziweke kwa maombi na tuziombee pia waweze kupata customer. Manake wanatumia resources zao kupeleka hawa watu ng'ambo ama kupeleka hawa watu Mombasa. Na mnajua kawaida hizo hoteli zenye wanaenda, hizo mahoteli wanaenda per day unakuta hata ni 8,000, 9,000 ama 10,000. Maana manake kuna full package. Unaona? Hizo maji za chumvi ladies and nasikia tu kuoga na maji ya chumvi. Oh my God. Oh God, Baba Talisha ana feel, yani natamani tu kuogelea na maji ya chumvi. Na unajua hizi hoteli wanaenda kulala ziko kando ya beach. Maji ni safi mpaka hapa mahali penye unatoka tu kwa hoteli unaingia kwa beach. Si ati unaishi town alafu mnatafuta tuktuk mnaenda kwa beach. Hapana. Wako tu hapo. So mimi to me I can feel na feel kabisa. Alafu kuna kitu kingine pia Ivano ameguzia akasema simu hizo simu mnampiga nazo vita nyinyi. Mchunge sana, wacha niwaambie. Msikuwe na wivu mpaka mnaonyeshana life kwa mitandao. Wewe unakimbia huku unaenda unaambiwa hivi, unaenda huku unaambiwa hivi. Wewe unakuwa tu wewe ni kiruka njia kwa mtandao. Wewe huna life. Hauna life. Wewe ni mshene tu. Wewe huyu akisema kitu unafuata. Juzi tu hapa hivi nani Baba Talisha wakati alianza kuchangisha, kila mtu amempenda.
Lakini baada ya matanga kuisha, kila mtu amemchukia. Saa hii imekuwa ati oh, vyakula hazikununuliwa. Baba Talisha, wacha nikwambie kama kuna kitu ambacho mnafaa muelewe. Contract, wakati unachukua kazi, kandarasi ya kupika unapea watu, hauwezi kaa pale. Wale watu lazima wadeliver. Na pia mkae mkijua ya kwamba hao watu hawakujua kwamba matanga ya Chira itajaa hivyo. Hawakuwa Mungu ati wa predict ya kwamba matanga itakuwa mingi. Na kuna watu walikuja pale wengi, na kuna watu wenye na ambao wako na pesa mingi sana, hawakulangi chakula hizo zenye mlikuwa mmepikiwa. Wale watu wenye walikula hizo chakula ni wale watu ambao wana uwezo, wale watu wenye mifuko zao haziko poa. Kuna watu walikuja tu hiyo matanga kwa sababu waliambiwa kuna transport ya bure na wana kazi, na walikuja huko mostly walikuwa na ngoja hiyo party ya kukula, wakule watoke hapo wakienda kulala. Kwa hivyo mnaposema ati chakula chakula, mimi au maslahi pini mlikuwa mnaona hapo wakina Syokau, wakina nani, wakina nini, hao hawawezi wakakula vyakula za matanga, hawawezi. Hao ni KFC. KFC hao wakitoka pale wanaenda KFC, wanaenda nakula nyama. Hizo chakula zilikuwa zimepikiwa maskini, watu ambao hawajijui. Lakini kusema ati ya kwamba oh sijui nini nini oh. So usitoke hapa kwenda kutafuta content nini. Unajua guys, kuna kitu moja mnafaa muelewe. TikTok wakati mtu anavutia umati mwingi kama 5,000, 6,000, hizo maflowers mnatumia flowers 100 ni $1. Flowers 100 ni $1. I hope kama mnanipata vizuri. Na kofia moja ni $1. Hat moja ni $1. So hizi vitu zingine magift kubwa kubwa mnaona sasa zinaanza zikipanda, zinaenda zikipanda, zinaenda zikipanda. So huyu mtu wakati anaingia life moja akosi 3,000, 4,000, 5,000 kwa life moja. Huyu mtu tuseme kwa siku aingie life mara 10. Huyu mtu anatengeneza pesa ngapi kwa siku? So huyu mtu ni lazima atafute kitu yenye ambayo atawashika nayo, lazima create story ndio avutie umati. Lakini nyinyi hamjui hivyo, nyinyi ni mko tu mnakaa tu ni kama watu hawaeleweki, mmebebewa akili, mna believe kila kitu yenye mnaambiwa. These people they are there to make money. Nyinyi mko hapa, nyinyi kazi yenu ni kujaza tu macoins na kutuma. Alafu baadaye mnatoka pale umetumia pesa zako na pia bado wewe umetumiwa na shetani kwenda kuattack mtu wa Mungu. Niambie maisha yako itakuwa namna gani? Wewe before uende kuattack Baba Talisha, before uende kuattack Chris, jiulize wewe ile siku utakufa, utazikwa na jeneza inakaaje? Usikue ati utazikwa na jeneza ya zile miti za mbao zile za nyuma nyuma zile mbao. Kuna jeneza watu wanazikwa na jeneza zingine, my friend, wacha nikwambie. Mpaka jeneza unaota nayo. Jeneza kama ile ilizika BRIAN CHIRA, wacha nikwambie hiyo jeneza una smile nayo usiku kwa ndoto. Lakini si hizi jeneza zenye unazikwa nazo. Mtu anazikwa anakaa hivi. Anakaa kuna vitu kwa mapua. Nyi wakati wewe Ivano uliview mwili ya nini ya BRIAN CHIRA. Wakati uliview mwili ya BRIAN CHIRA, huyo Anne Mwangangi ile kazi alifanyia hiyo mwili. Chira alikuwa anaonekana ni kama mtu amekufa kweli. Alikuwa hata walikuwa wameziba hiyo kichwa yake nasikia hata ilikuwa imemoldiwa vizuri, wakashape hiyo kichwa ikafanana na hii pande yenye haikubondwa. Chira alikuwa ameshapiwa, alafu amepakwa makeup vizuri mpaka eyebrows zimewekwa vizuri, alafu amevalishwa ile gown vizuri, amenyongwa tie nyingine my friend, wacha nikwambie, na hiyo gown yake, kiatu ilikuwa imevalishwa pale ya very expensive. Alikuwa anakaa kama mtu amekufa, alikuwa anakaa kama mtu mwenye unaweza ota naye. So sisi maskini tujaribu kuwa our games, tujaribu kuwa sawa, ndio ili wakati tutakapokufa, wakati watu watatuona kwa majeneza, my friend, wasinyongwe na sisi usiku kwa ndoto. That is what I can tell you. Na mimi sina mengi guys, ni hayo tu machache. I think guys tutamalizia hapo show ama vipi bana? Funga show basi tukimalizia.
So guys, thank you so much for watching unto this far. We don't take your support for granted. Kindly, we urge you to subscribe to Jackson25 TV and also subscribe to the Ivano TV, guys. Bye bye for now. See you in the next video.
Bye bye.